Biblia inasema Daudi alitenda mema, akamtendea Sauli. Wakina mama wakasema Daudi ameua makumi elfu, lakini Sauli ameua maelfu. Alafu kilichofuata, Sauli akawa anawinda kumuua Daudi. Biblia inasema Daudi akakwepa sana, kama leo wanavyokukwepa. Unatamani mwenzako unao kwa kanisa anakukwepa, kesho yupo, anakukwepa, kesho yupo, anakukwepa, kesho yupo. Unamsema hivi, anakukwepa, kesho yupo. Biblia inasema Daudi akamkwepa sana Sauli. Ikafika saa Daudi, Sauli anawaza Daudi afe, lakini kile kile kifo kikamuua yeye. Daudi hakumuua, ila Bwana aliruhusu Sauli afe. Anayekufuatilia Bwana atasababisha afe yeye. Hicho kifo nakitaka kitamfuata yeye kwa jina la Yesu, kitakuwa juu yake, kitakuwa juu yake. Na ndio maana Biblia inasema shimo wanakuchimbia watatumbukia wao. Acha wachimbe mashimo, acha wakuwekea mashimo by power, by force. Waliokuchimbia mashimo lazima watumbukie. Jana wa leo watatumbukia wao, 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 watatumbukia wao. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shimo wanalochimba watatumbukia wao. Wametamani huduma yako itumbukie, utashuhudia huduma zao zinatumbukia, ya kwako ina survive. Wanatamani ndoa yako itumbukie, utashuhudia ndoa zao zinatumbukia, ya kwako ina survive, ya kwako ina survive, ya kwako ita survive kwa jina la Yesu. Maana Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Walikupandia ubaya watauvuna ubaya kwa jina la Yesu. Watauvuna ubaya kwa jina la Yesu. Watauvuna ubaya kwa jina la Yesu. Adui zako lazima wavune leo, lazima wavune leo, lazima wavune leo, lazima wavune leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wao wanalia, wao wanasema tumemkomboa, nasema kwa jina la Yesu, leo Bwana wako atawakomboa, leo Mungu wako atawakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Na kila aliyekaa kwenye mazingira magumu lazima atoke. Sema ninatoka, ninatoka. Haleluya. Sema ninatoka, ninatoka. Ninatoka, ninatoka. Ninatoka, ninatoka. Kwa jina la Yesu ninatoka. Kwa jina la Yesu ninatoka. Ninatoka, ninatoka. Tembea sema ninatoka. Tembea sema ninatoka. Tembea sema ninatoka. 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 Ule ugonjwa sema ninatoka. Ninatoka kwa jina la Yesu. Ninatoka. Haleluya. Shimo wanalochimba watatumbukia. Na wao Yesu hakuchimba mashimo, hata kuchimba mashimo.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tena kama unachimba mashimo, jichimbie sana, ujipime vizuri, uliweke vizuri na gereza lako, uliweke vizuri, ulipambe, maana kwenda kutumbukia kwa jina la Yesu.
Yes. Eh. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale wanaochimbia mashimo, nasema kisasi cha Bwana kiko juu ya adui zako. Ndio maana Gideon anasema, ee Mungu, safari hii nitie nguvu, nilipe kisasi kwa ajili ya adui zangu walionitesa na kuninyanyasa. Biblia inasema nguvu ya Mungu itamjia Gideon kama itakapokujia leo, kama itakaposhuka kwako leo, nguvu ya Mungu itashuka kwa Gideon. Alafu Biblia inasema Mungu akampa nguvu, akalipa kisasi Watu waliokuwa wanasherehekea wakawa na misiba. Ninapeleka misiba kwa adui zako, ninapeleka misiba kwa adui zako, ninapeleka misiba kwa adui zako. Misiba iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, juu yako. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu, nawapelekea misiba, nawapelekea misiba. Simama mahali ulipo, sema nawapelekea misiba, nawapelekea misiba kwa jina la Yesu, nawapelekea misiba popote ulipo, nawarushia, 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 nawarushia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Kitabu cha Yoeli 2, Biblia inasema Bwana atakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na maduma, iliyoliwa na turutu. Maanake mwanzo ulikuwa na miaka ya baraka, ulikuwa na miaka ya mema, ulikuwa unacheka na mume wako, ndoa yako ilikuwa vizuri, mkawa mnaweka mipango, mnajua mtaenda hapa na hapa, lakini ghafla kukaanza kutokea mateso, yakaanza kidogo kidogo, baada ya madogo yakawa makubwa tena, maana amekuja nzige, akaja tena parare, akakutenga na mume wako. Lakini Bwana anasema leo utafanya kama zamani. Kama mume wako aliwahi kusema baby, ukitoka hapa anasema baby. Kama mume wako aliwahi kusema sweetie, ukitoka hapa anasema sweetie. Kama mume wako amewahi kukushumu na hajakushumu tena, ukitoka hapa anakwenda kukushumu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anasema itakuwa kama zamani.
Yes. Amen.
Hebu sema kama zamani.
Kama zamani.
Sijasikia kuna mtu anataka kubakia pale pale. Sema kama zamani. Sema kama zamani. Hebu uliye na mke msogee mke wako. Uliye na mke msogee mke wako. Alafu nenda msogee useme kama zamani.
Yeah.
Kuna mtu amezubaa hapa. Waliokuja na pesa yako, walio pesa wako. Wako wapi? Simama, simama, simama. Fuata mke wako, fuata mke wako. Kwa jina la Yesu, fuata mke wako. Alafu mwambie kama zamani kwa jina la Yesu. Kuna mtu anamuogopa mke wake. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema kama zamani. Kama zamani. Pepe na makofi na vigelegele. Anasema nami nitarudisha miaka watoto wako ulizaa ili wafurahie, uliwazaa ili wawe baraka, uliwazaa ili wakusaidie, lakini imefika saa watoto wamepoteza mwelekeo. Nasema kwa ibada hii Bwana anasema kama zamani, yaani kama ulivyokusudia, watoto wako watarejea, watoto wako watarudi kama zamani, kama zamani, kama zamani, kama zamani. Haleluya! Kuna mtu ambaye alikuwa anafanya biashara vizuri, lakini ghafla tangia biashara inaanza kuharibika, haijawahi kusimama tena. Yeye amekuwa wa kuanza upya. Leo anatafuta mtaji, unaisha. Kesho anatafuta mtaji, unaisha tena. Amekuwa mtu wa kutafuta mtaji, utamwona kila siku anaingikia mitaji, lakini kuna wakati amewahi kufanya biashara na mtaji ya kuharibika. Nikwambie mwana wa Mungu, leo ni kama zamani, leo ni kama zamani, upako wa leo ni kama zamani, ni kama zamani. Haleluya, haleluya! Amini tu, ni kama zamani kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana arudishe miaka yako iliyoteswa na kina Parare, iliyoteswa na wawifi zako. Kuna watu wameteswa na wawifi zao, kuna watu wamenyanyaswa na mama mkwe zenu. Nasema kama zamani. Oh, haleluya! Huyo mume wako Maelekezo, anamsikiliza sana mama mkwe. Nasema kwa jina la Yesu, safari hii atakusikiliza wewe.
Yes. Ah.
Safari hii utakuwa safari hii kama zamani, kama zamani. Na hawa wizi wanaoharibu hiyo ndoa yako, by power, by force, moto unawakuta sahihi, moto unawakuta walipo, moto unawakuta walipo, unawakuta sahihi. Ninawafungia kibali kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kama zamani.
Amen.
Sema kama zamani.
Kama zamani.
Sema kama zamani.
Kama zamani.
Upendo kama zamani.
Upendo kama zamani.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna saa ambayo wewe mwenyewe ulikuwa huna amani usipomuona mwenzako, lakini inafika saa unajisikia kwamba ni kama nakukera vile.
Ndio. Mm.
Abe, wachawi wameingia. Nasema kama zamani, kama zamani kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna saa ambayo mama anakuja anasema karibu maji ya kunywa, lakini saa hii anasema karibu maji ya kunywa ni kama zamani kwa jina la Yesu.
Mm. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama zamani kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale mazoea yaondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama zamani kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukitoka hapa ndoa yako iwe mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama zamani, kama zamani, kama zamani, kama zamani.
Amen. Yes.
Kuna saa ambayo uliyapanga mazoea kwenye ndoa yako. Ulipopanga mazoea yamekuletea shida, ukavuna uharibifu, ukavuna ngumi, ukavuna mateke, ukavuna matusi. Nasema kwa jina la Yesu, rudi kama zamani.
Yes. Amen.
Kama
Zamani. Zamani.
kama kuna watu hawanisikii, hawataki kwenda kama zamani.
Zamani.
Halo, halo, kuna saa ambao mume anakuja mchumba we anakwambia ni siku moja ile hatujawasiliana sina raha, lakini sasa hivi ukipiga simu anasema unasemeje? Yaani pia ya kwanza unasemeje? Simu halo, unasemeje? Hakuna habari ya saizi, hakuna watoto wameamka, unasemeje?
Kabisa. Natamani urudi kwa baba, natamani. Amina.
Sema kama zamani kwa jina la Yesu.
Kama zamani.
Sema kama zamani kwa jina la Yesu.
Kama zamani kwa jina.
Haleluya! Pepo iliyokaa katikati, roho iliyokaa katikati, tunaisukumia mbali kwa upako kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu.
Yes.
Lazima turudi kama zamani, kama zamani, kama zamani. Haleluya! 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 Halo, hakuna mtu amezaliwa kwa bahati mbaya. Na ndio maana hakuna mtoto ambaye anapozaliwa hawaji kumuona. Hata angekuwa mtoto maskini kiasi gani, watamletea zawadi. Hata kisembe kitakuja, hata sabuni itakuja, maana hayupo aliyezaliwa kwa bahati mbaya.
Kabisa.
Kuna katoto ambako huwa hawakapakati na kukachekelea, yaani kanapakatwa kanachekelewa, maana hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Yaani kila mtu alikuja kwa kibali chake na nguvu yake.
Yes.
Sasa kwa sababu Bwana alikuleta na kibali, lakini wameingia na roho, kila unachosema kinakataliwa. Kila nikwambie, unakataliwa sio wewe, ila kuna roho limeingia katikati, limekufanya inaitwa roho ya kukataliwa. Nasema kwa jina la Yesu, safari hii kibali kwa ndugu zako, safari hii kibali kwa majirani zako, safari hii kibali, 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 kibali. Sasa roho ya kukataliwa naachilia kibali, kibali, kibali. Sikiliza, haukuzaliwa hivyo mwana wa Mungu, haukuzaliwa hivyo. Ulishangiliwa, watu walikusanyika, watu walikuja wakasema mtoto.
Amezaliwa, lakini hivi sasa hivi thamani yako imeshushwa. Ndio maana Ayubu anasema hivi, liko tumaini kwa mtu uliokatwa ukachipua tena.
Amen. Amen.
Nasema ninamuona mwanamke anachipuka, ninamuona mwanaume anachipuka, ninamuona binti anachipuka, ninamuona kijana anachipuka, naiona biashara inachipuka, naona mtaji unachipuka, naona kuna mtu anachipuka.
Yes.
Liko tumaini, na ilo tumaini liko siku ya leo.
Yes.
Ninaona vitu vilivyo kufa vikabaki kisiki vinaanza kuchipua.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Siku ya kushuka thamani kwa Ayubu, Biblia inasema mke wake alisema, aliyekuwa anasema baby, sweet, honey, I love you baby.
Mm.
Haleluya.
Amen.
I love you. I love you. Sema I love you.
Amen.
Sasa huyu I love you akaanza kusema nimechoka kukuuguza.
Mm.
Sikiliza, bibi anamwambia na maneno yale mazuri yale, anasema nimechoka, nimechoka, nimechoka. Hata kama ni baby, viishie hapa. Hata kama ni yani, viishie hapa. Tukana Mungu wako ili akuue. Ayubu akasema unanena kama wanenavyo wanawake wapumbavu.
Mm.
Haleluya. Saa nyingine wakati thamani imeshuka, wale ndugu zake Ayubu wakamwambia umemkosea sana Mungu, tubu.
Yeah.
Ayubu akasema sawa, najua nimeshuka thamani, lakini akasema hivi, ninachokijua ndugu zangu, ninachokujua rafiki zangu, mteteaji wangu yu hai, mteteaji wangu yu hai, mteteaji wako yu hai, mteteaji wako yu hai.
Yeah. Yeah. Amen. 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 Yes.
Haijalishi wanakusema kwa vipi, mteteaji wako yu hai, uliyemjia yu hai, unayemwabudu yu hai, Yesu wako yu hai. Ndio maana nimependa kauli moja iko mahali hapa, wanasema mahali hapa ipo kiumbe, kiumbe cha kututetea, kiumbe cha kutulinda, kiumbe cha kutuponya, kiumbe cha kutuinua, kiumbe cha kututakasa. Mahali hapa kuna kiumbe, hicho kiumbe kituinue sasa, hicho kiumbe kituponye sasa, hicho kiumbe kiondoe, hicho kiumbe kitutetee sasa. Maana mahali hapa kuna kiumbe. Mahali hapa pana kiumbe, pana kiumbe hapa, pana kiumbe hapa, pana kiumbe hapa, pana kiumbe.
Yes. Amen. Amen.
Haijalishi umekuja umechafuka namna gani, lakini mahali hapa pana kiumbe.
Yes. Amen.
Haijalishi umekwisha umeharibiwa namna gani, lakini mahali hapa pana kiumbe.
Amen.
Kauli hii imenifikisha mbali. Nasema mteteaji wetu yu hai, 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 yu hai.
Amen. Amen.
Hiyo ndoa yako, mtetezi wake yuko hai, mtetezi wa watoto wako yu hai, yu hai, yu hai.
Yes. Yes. Amen. Kabisa.
Akukumbuke na wewe mwanangu, akukumbuke na wewe, akukumbuke na wewe mwanangu, akufadhili na wewe.
Ndio. Amen. Amen. Yes.
Ninakumbuka saa ninapotoka, Yesu anaponitoa, kuna saa ambayo nilimwendea mchungaji mwenzangu, nikamwambia ni mtumishi, nimekuja Tunduma, akaniangalia, akanipandisha.
Ndio. Yes.
Saa hiyo nilikuwa na shati ambayo imechoka mikono, nimekata mikono, iko humu, alafu ni pana. Suruali nimepewa na mchungaji mmoja ya kaki pana namna hii, akaniangalia, nikakuta pale pale nimeanza kutetemeka, yaani kana kwamba utumishi hauna ndani. Sikiza nikwambia, kipo kiumbe ambacho ni hai, kipo kiumbe ambacho ni hai, kipo kiumbe ambacho ni hai, kipo Kiumbe kinaitwa Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Ipo kiumbe mahali hapa, ipo kiumbe mteteaji wako yu hai, yu hai, yu hai.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Haijalishi unapita kwenye nini, haijalishi ni changamoto gani, na Bwana aliniambia anataka kuwatoa watu kwenye mazingira magumu, nami namwamini Mungu wangu, maana hajawahi kuniambia uongo, hajawahi kusema uongo. Kuna mtu na mazingira magumu, ukitoka hapa, ukitoka hapa, ukitoka hapa, majira yanageuka, majira yanageuka, majira ya Yesu yanageuka, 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 yanageuzwa, majira ya Yesu yanageuka.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Emanueli inasonga mbele, Emanueli inainuka. Nasema majira kama haya tutakuja Mbeya mwakani, tutakuja Mbeya, hatutaikuta kama tulivyoikuta, hatutaikuta kama tulivyoikuta, hatutapakuta kama tulivyopakuta. Mahali hapa pana kiumbe hai, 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 pana kiumbe hai. Rapasakayaka, rababasena, rokoyabane, robabasa, rabasaka, rokoyabane, aikalao, aibasaka.
No savior.
Yes, yes. Mazingira magumu yatosha, yatosha. Mwambie Bwana yatosha, mwambie Bwana yatosha. Mwambie Bwana yatosha. Mimi nimewahi kupita huko, nimewahi kupita huko. Ninaposema kiumbe hai ni hai kweli kweli. Mimi nimewahi kupita huko, nimewahi kupita huko, lakini nilimuona Bwana, na wengine ni mashuhuda, mliona, mliona, lakini nasema Bwana Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Umwambie Mungu, umwambie Mungu, nitoe, nitoe. Fungua kinywa chako, umaanishe na wingu sio kwa kawaida. Ukamwambia Mungu kwa kumaanisha, umwambie Bwana kwa kumaanisha, umwambie Baba kwa kumaanisha. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana nitoe, anza kumwambia Bwana nitoe. Inawezekana kuna mazingira unapitia. Yesu, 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 mwanamke huyu Yesu, mwanaume huyu Yesu, kijana huyu Yesu, yatosha Yesu, yatosha Yesu, yatosha Yesu, yatosha Yesu, yatosha Yesu, yatosha, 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 yatosha. Gloria, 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 gloria. Ribasa, ribabasa, rikarabasa, ribabasa, makariabasa. Unakuomba msaada kwa Mungu. Mwambie tu Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie tu Yesu nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Taka msaada kwa Mungu. Taka msaada kwa Mungu. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Yesu nisaidie.
Nisaidie Jehova. Kwa jina la Yesu.
Unisaidie. Nisaidie Bwana. Nisaidie Jehova. Nisaidie. Nione mazingira magumu kwa maisha yangu. Nione mazingira magumu Jehova. Nione mazingira magumu kwa maisha yangu. Yatosha Baba, yatosha Bwana. Bwana nisaidie. Yesu nisaidie.
Kwa msaada kwa Mungu.
Bwana nisaidie.
Hatuna pa kwenda kwingine.
Nisaidie.
Hatuna pa kukimbilia kwingine.
Nisaidie.
Oh, yeah.
Niko mbele Baba.
Oh. Oh.
Niko mbele zako Yesu.
Yes. Oh.
Uniokoe
Hatuna msaada mwingine. Hatuna kimbilio lingine. Peleka kazi yako kwa Bwana. Peleka hiyo ndoa kwa Mungu. Peleka kwa Bwana. Peleka na mume wako kwa Bwana. Peleka kwa Bwana. Peleka kwa Bwana. Peleka kwa Bwana. Peleka. Peleka kwa Bwana. Peleka kwa Bwana. Peleka kwa Bwana. Yatosha kwa Yesu. Yatosha kwa Yesu. Yatosha kwa Yesu. Awe na ushuhuda. Awe na ushuhuda. Abebe ushuhuda. Abebe ushuhuda. Kwa jina la Yesu.
Unisaidie Baba, unisaidie Baba, unisaidie Baba, unisaidie Baba. Jehova, oh Yesu, onyesha mazingira magumu kwetu, onyesha mazingira magumu kwetu Bwana. Tunakutegemea Bwana, onyesha mazingira Yesu. Yatosha, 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 yatosha Bwana, yatosha Bwana,
Jesus. Jesus. Jesus.
yatosha, yatosha. Bwana Yesu, unafanya Jehova. Onyesha Bwana leo katika maisha yetu. Kuna mazingira yote magumu Bwana, tuondolee. Inatosha kuishi kwenye mazingira magumu, kuishi kwenye mazingira magumu. Nahitaji msaada wako Yesu. Msaada Yesu.
Yes. Yes. Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. Yesu akukumbuke. Jiachilie mbele za Bwana. Ukiona kuna mzigo umekulemea, ukiona kuna mzigo ni mzito, wewe jiachilie. Biblia inasema Hana alijiachia. Hana akasema, yatosha kuitwa tasa, yatosha kuitwa tasa, yatosha kuitwa tasa.
Yatosha Bwana,
Naomba jiachilie mbele za Bwana, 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 jiachilie.
yatosha Baba, Jehova, Baba, Baba, yatosha, yatosha.
Ukiona kuna shida ambayo ni ngumu iliyoshindikana, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo kwenye hiyo ndoa, yupo, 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 yupo kwenye kugeuza upepo, mwenye kumkamata yule mwanaume, mwenye kumkamata yule mwanaume, mwenye kumgeuza yule mwanaume, upo Bwana, upo Yesu, upo Mfalme, upo Kristo, upo Yesu, upo Yahweh, upo Lord. Biashara yako inasumbua, mwambie Yesu upo, mwambie Bwana upo, mwambie Bwana upo. Jiachilie hitaji lako. Leo ni siku ambayo lazima utoke kwa jina la Yesu, lazima utoke kwa jina la Yesu, lazima utoke kwa jina la Yesu, lazima utoke kwa jina la Yesu.
Yesu.